Celestine Ecua.
Mchezaji wa pili alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Okay.
Unajua Nondo ni mchezaji ambaye sijui watu huwa wanatazama nini, lakini nakumbuka kuna kauli moja aliwahi toa Charles Boniface Mkwasa kwamba Watanzania wengi wana tabia ya kukalili vitu, alafu mtu akikalili kitu hapendi kukiona kitu kipya kikitokea katikati.
What a surprise baada ya muda mrefu. Sure.
Sasa Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji ambao wameathirika, sio kwa ubaya, lakini kwenye positive wameathirika na ile pacha ya Jobu pamoja na Baka. Na mara nyingi sana watu huwa wanaangalia vitu vidogo vidogo, lakini kwa kawaida kubwa sana kwenye pacha ya Yanga ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambayo ilikuwa inachezwa zamani na Jobu, katikati akapita Baka. Advantage ya Baka iliyokuja kumuondoa Bakari Nondo Mwamnyeto ni vitu viwili. Kwanza ni utulivu wa Baka kwenye mpira akiwa nao mguuni, uwezo wa kudribble, uwezo wa kufanya tackling, uwezo wa kukimbia kwa kasi, kufukuzana na beki kwenye 1v1, uwezo wa utulivu wake wa kukaa na safu ya nyuma ya ulinzi na uwezo wa kutumika dhidi ya Jobu. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewapa walimu wengi nafasi ya kumwanzisha Baka na Jobu kuliko Mwamnyeto na Jobu. Mwamnyeto ni miongoni mwa walinzi ambao ni wazuri sana akiwa anacheza, lakini mara nyingi sana amekuwa hana utulivu, anakosea sana akiwa na mpira mguuni, lakini uwezo wake wa kupiga mipira mirefu ile imekuwa sio sana, ijapokuwa wote wana uwezo wa kwenda kushambulia, kwa maana ile mipira ya kona inapotokea wote wana uwezo wa kwenda kufunga, na ndio maana ukiangalia Jobu anafunga sana, Baka anafunga sana magoli ya vichwa, Mwamnyeto anafunga sana magoli ya vichwa. Lakini ukiangalia jana kwenye mchezo uliopita wa juzi wa Ijumaa, Mwamnyeto alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao walikuwa na utulivu mkubwa sana kwenye kikosi. Alikuwa anaongoza kama nahodha, lakini pia aliongoza safu ya ulinzi ya nyuma, kwa sababu ukiangalia kiasili Andambwile sio mlinzi wa chini, ni nambari 6. Lakini angalia ambavyo alikuwa anatulia kwenye eneo lake la chini, tofauti na mchezo ambao Yanga alipoteza dhidi ya Tabora. Nakumbuka beki alicheza yeye pamoja na Aucho muda fulani, pia walicheza na yeye mwenyewe Mwamnyeto, lakini kulikuwa hakuna utulivu. Angalia jana alivyomshusha chini, wakacheza pamoja, timu ikaenjoy, ikacheza kutokea chini, ikaanzisha mashambulizi kule, ikapandisha juu. Lakini mtizame mara kadhaa alikuwa na dribble mpira kutokea chini, anapandisha timu juu, alienda kushambulia mara kadhaa, vichwa vyake viligonga mwamba, kuna kichwa kimoja alicheza katoka nje, golikipa alidaka. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo ukimwangalia Mwamnyeto licha ya kukaa muda mrefu nje ya uwanja, lakini akirejea bado unamuona Mwamnyeto ni yule yule beki ambaye amekuwa anaonyesha ule uthamani wake ambao alitolewa kutoka kwa wagosi wa Kaya akaletwa Young Africans kwa bei kubwa, mchezaji gari kitasa ambaye alinunuliwa kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna vichache ambavyo ukiviangalia kwa mpira ndani vinakuonyesha kabisa kwamba Mwamnyeto bado ni class ya mabeki wa bora kabisa Tanzania ambao tunao, licha ya kwamba amekosa namba kutokana na pacha ambayo inafanya vizuri sana kati ya Jobu pamoja na Baka, lakini nina imani kwamba Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji ambao hata ikitokea siku leo, kesho na kesho kutwa mchezaji mmoja kati yao hayupo, bado Mwamnyeto tunaweza tukaona ule ubora wake ambao tumekuwa tunaona always, na ndio maana siku sita kwenye mchezo uliopita nikamuona kama man of the match, kwa sababu pia alicheza dakika nyingi na alikuwa kiongozi kwenye mchezo uliopita.
Sawa. Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Gor Mahia ambao ulichezwa pale Benjamin Mkapa pia, wakati Simba wakisherehekea Simba Day ikiwa na power ya Mbosso. Sasa uliburudika eh?
Kiuhalisia niliburudika.
Uliburudika.
Hata ya Zuchu mimi iliniburudisha, sababu Zuchu mimi ya Zuchu kwa sababu
Kwa nini ulete ya Zuchu? Kwa nini sema ya Zuchu na kuelewa kwa nini uliburudika?
watu walikuwa wanafananisha Mbosso amefanya performance, wanasubiri Zuchu atafanya nini, atafanya nini, lakini amekuja na kitu kikawa surprise watu.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo mimi pia kikanifurahisha.
Wow. Sawa.
Ndio.
Kwenye Simba Day mchezaji gani alikuvutia na ukaona huyu ni man of the match?
Bwana, kwenye Simba Day mchezaji ambaye anivutia ni Kitasa, D-Rock.
Yeah.
Miongoni mwa yes, miongoni mwa wachezaji.
Rushni. Afu kama tuna vitu tunaendana hivi kwenye mechi hizi mbili. Sijasema tunaendana kwenye mechi hizi mbili.
Mnyakyusa anataka kumpeleka mtu kwenye mfumo bwana. Bwana, huo mchezo siku ile, moja ya vitu ambavyo vilini surprise ni kumuona beki wa kati wa Simba ambaye anaonekana kiumbo sio mchezaji ambaye unaweza kumuona kwenye nginja nginja nyingi. Nazungumzia kufanya zile tackling, kwenda kukaba 1v1 kwa mchezaji, utulivu dhidi ya mshambuliaji ambaye ana kasi, kwa Kwa sababu anaonekana sio mchezaji ambaye anapenda kukimbia sana uwanjani, lakini ni mchezaji ambaye ananusa sana hatari. Kwa hiyo kila sehemu ambapo mpira unakaribia kuelekea, jamaa unamkuta amefika mapema. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwangu vilikuwa vinanishangaza. Nilikuwa siamini kama ni mchezaji ambaye akikutana na mchezaji ambaye ana kasi, wale mawinga ama striker nambari 9 ambaye ana kasi, anachenga, jamaa anaweza kuchezaje? Lakini uwezo wake wa utulivu ambao alikuwa nao ni vitu ambavyo vimenishangaza. Kwanza, Simba ni timu ambayo inapenda kucheza kutokea chini. Che Malone pamoja na Shamo ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaweza wakachezesha timu, lakini si kwa kiasi kile ambacho nimekiona kwenye mchezo mmoja tu wa Diroka ambao alicheza kwenye mchezo wa Simba Day. Utulivu wake, namna ambavyo anapanga safu yake ya ulinzi, alafu utulivu wake ambavyo anaiondosha timu kutoka kwenye eneo la chini kuipeleka kwenye progressive area kabla ya timu haijaenda kwenye creative zone na kuifikia ile final third ya mpinzani. Miongoni mwa vitu ambavyo vilinipendezesha pia ni namna ambavyo anazungumza na wachezaji wengine. Yaani unaweza ukawa na mpira wewe, lakini anakuelekeza mpira uelekee wapi, kwa sababu tunajua sifa ya walinzi wengi wakati ni walinzi ambao wanapenda kuzitazama timu kwenye ule tunasema kwa kutumia ile kichwa cha ng'ombe. Namna ambavyo kichwa cha ng'ombe kimekaa, yale mapembe yalivyokaa, ndivyo ambavyo walinzi wanapenda kuitazama timu. Anamzunguka, anaizunguka timu. Kwa hiyo anaona timu yote. Unapokuwa na mpira, mlinzi wakati anatumika kukuelekeza. Hiyo ni miongoni mwa sifa za ziada ambazo tunaziona kwa wachezaji. Safu ya ulinzi ya Simba msimu uliopita, licha ya kwamba ilikuwa bora, lakini iliruhusu magoli mengi ya makosa ya walinzi kutokea chini. Wanashindwa kuanza build up vizuri, timu ikiwa na mpira inamiliki, ghafla ikapoteza mpira, namna ambavyo walinzi wake wanajirejesha kwenye maeneo yao ya ulinzi ya asili, walikuwa wanahangaika. Wakipata timu ambayo inafanya counter attack kali zile za kasi, Simba ilikuwa inahangaika. Lakini ukiangalia juzi wale Gor Mahia walikuwa wanajaribu kuanza counter attack, lakini bado mlinzi wao wa chini alikuwa anawaita watu wanasogea. Sasa ukimchukua mlinzi wa kati ukamchukua goalkeeper wao, namna ambavyo walikuwa wamekuwa bora kuchezea mpira, wanakuaminisha kwamba Fadlu amepata kitu ambacho kinaweza kikawa ni msaada kwake, kuanza build up kutokea kwenye eneo lao la chini, lakini kuanza build up kutokea kwenye pembe zao za uwanja, kwa maana ya mabeki kutanua na kuja kwenye pembe za uwanja kuanzisha mashambulizi. Lakini kitu cha pili pia kuanza na mlinzi wa kati ambaye anaweza akapiga mipira mirefu pinpoint zikaenda kwenye mbavu za uwanja, mawinga wakashambulia na timu ikapata advantage. Kwa hiyo kwangu mimi huyo ndio alikuwa mchezaji bora ambaye alinivutia kwenye mchezo uliopita.
Sawa, tumsikilize kwanza Clifford Mario Ndimbo kuhusiana na hiyo kesho na dakika 90, mashabiki wafanye nini especially katika kumchagua mchezaji wao bora. Si kwamba pale uwanjani hatatajwa mchezaji bora, atatajwa, lakini wao pia wameona na nafikiri ni jambo la kupongezwa kwa sababu linaonyesha pia umuhimu wa hawa mashabiki wa soka kupitia timu hizi mbili kubwa Tanzania, Simba na Yanga.
Ndio.
Ya mengineyo niwaambie tu kwamba huu ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ufunguzi wa msimu 2025 2026, maana yake ndio mchezo ambao unatufungulia. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia utatuletea picha ya namna gani ambavyo tunauendea msimu huo wa 2025 2026. Tumeona timu hizi zikitambulisha wachezaji wake, tumeona namna ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika klabu zote mbili ambazo zinacheza kwa maana Young Africans na Simba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao utatupa picha nzuri zaidi kuelekea kwenye msimu. Ya matumizi ya VAR tayari ilishaelezwa kwamba matumizi ya VAR kabla hujaanza nchini kwako, maanake lazima upitie mafunzo zisizopungua masomo 6, ambako mpaka sasa hivi nadhani tuko kwenye somo la 4.
Yes, huyo ni Clifford Mario Ndimbo akizungumza hapa ndani ya Bao la Asubuhi juu ya siku ya kesho, ambapo hakuachia hapo tu, alienda mbali zaidi na kuzungumza baada ya ripota wetu kumuuliza baada ya zoezi hilo pia amegusia kuhusiana na VAR. Ehe, sasa kama itakwenda kutumika msimu huu, lakini pia je, itaanzia kwenye ngao ya jamii kwa sababu ndo puzzle nafunguliwa hapo. Tumsikie huyo hapa Ndimbo ndani ya Bao la Asubuhi. Sawa, wakati tunapambana hapa kuweka sawa Ndimbo akihitajika kuzungumza hapa. Yes, huyu hapa tumempata. Basi wakati tunahangaika kuweka sawa hapa mitambo ikae vizuri zaidi, nikwambie tu kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi ikiwa wewe utatuambia hapo YouTube baada ya kutazama vikosi vyote viwili Simba Yanga, unaweza kumuona nani zaidi akiweza kuokoa jahazi siku ya kesho. Na mimi nitoe historia kidogo ya Ngao ya Jamii ambayo nilichagua siku ya leo pia nizungumzie. Ilianzishwa mwaka 2001 ambapo baada ya mambo mengi sana sasa tumempata tena Ndimbo. Tulikuwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunampata, lakini tumempata tena Ndimbo huyu hapa.
Ya matayarisho ya mchezo tayari tokea tunataja tarehe ya mchezo husika tulikuwa tayari tumesha kuwa tayari kwa mchezo huo, lakini bado tunaendelea na vitu vingine ambavyo vimebakia kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Mchezo utachezwa saa 11 za jioni, na kama ambavyo tunafahamu kwamba itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia vile vile tayari kuna taratibu nyingine mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi na kuendelea nazo na.